Mama Obadia, wakati tumekaa mimi na wewe wawili, kuna historia fulani hivi ulinipa kutokana na ujauzito wa mtoto wako wa mwisho. Kuna changamoto fulani hivi uliipitia kali sana, lakini unasema pia baada ya kuisikia Neema, kila kitu kiliondoka. Yaani natamani mtazamaji anayekutazama sasa hii apate kujua, kwa sababu unajua ushuhuda unaponya, shuhuda inajenga, shuhuda inaponya, shuhuda inabadilisha, shuhuda inamweka mtu anakuwa huru. Sawa, yamkini kuna mwingine naye anapitia kwenye changamoto zako, ameshakata tamaa na nini, lakini endapo ataisikia shuhuda hii ambayo kwangu mimi nimeniogopesha kidogo, lakini ninatamani na mtazamaji naye aisikie.
Sawa. Kweli kwenye ujauzito wangu wa mtoto wa pili huyu wa kiume Addison, nilipitia changamoto nzito. Nilipata severe eclampsia. Kwanza nilianza na pre-eclampsia. Kwa hiyo kitaalamu wakasema wakanifanyia induction of labor, wakanianzishia uchungu. Nikajifungua sasa kawaida. Baada ya kujifungua nikapata sasa ile severe eclampsia. Severe eclampsia ni kifafa cha mimba. Sasa kimekuwa severe. Nilipata shida, nikapata total paralysis. Yaani mdomo ukapinda, mikono, miguu, nikawa nimeparalyze. Kwa ni kutembea kwenye wheelchair, yani
Wakati huo ameshajifungua sasa.
baada ya kujifungua sasa. Yani baada ya kujifungua hali ndio ikazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo nikatolewa kutoka hospitali ya mkoa wa Shinyanga kupelekwa Bugando Medical Center Mwanza kwa ajili ya vipimo zaidi. Kwanza hapo kwenye hiyo kuumwa hiyo bado mume wangu bado alikuwa na wengi, yani bado alikuwa hajatulia. Yani alikuwa na wenge la ajabu. Kwanza alikuwa ameshasema mimi siamini kama Mungu yupo, lakini pia nilikuwa simuhisi. Yani nikimuona namuona ni mtu ambaye anapenda mimi nife. Yani nilikuwa simuhisi, yani nilikuwa sioni kama tuko pamoja.
Wakati huo ameokoka, anasali vizuri tu,
Na anaimba kwaya na akianza kulia pale utajua huyu ndo malaika ameshuka. Yani nakwambia ukweli, alikuwa shughuli najua mimi.
ila ndani ni shughuli.
Kwa hiyo nikawa nimepata ile shida, tumeenda Bugando. Umeshaelewa. Nikakaa ICU siku 6 nafikiri nikakaa ICU, lakini Mungu ni mwaminifu, nikapona. Mimi pamoja na mtoto. Mtoto wangu alizaliwa ni ana wiki 36 nafikiri kama sio 5. Kwa hiyo mimi na mtoto tukawa tumepona, tumerudi nyumbani. Baada ya hilo sekeseke sasa ndo alipata nini? Alienda kijijini akaanza kusikiliza hayo maneno ya neema juu ya neema. Kwa hiyo mimi nilikuwa siyapendi wala nilikuwa siyataki. Ile kwa sababu anayaweka utasikia tu. Kwa hiyo nikawa nasikia ile pastor anasema wewe sema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi siumwi, mimi ni mzima. Kwa sababu uzima ni haki yangu.
Uzima ni haki yangu.
Kwa sababu ilikuwa imefikia wakati daktari siwezi kukaa peke yangu. Nikikaa peke yangu nilikuwa nimeshaogopa kifo. Unajua ni kama nilikufa afu nikarudishwa. Kwa hiyo nikikaa peke yangu, yani naona nakufa sasa hivi. Nilikuwa siwezi, nilikaa peke yangu natetemeka mpaka, yani natetemeka mpaka unasikia ile yani umetosha. Ile kitu ikanimeza. Yani psychologically, physically, yani spiritually ikanimeza. Kwa hiyo nilipokuwa nasikia vile, nikaanza kusema yale maneno. Yani nikaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu, uzima ni haki yangu, sitakufa nitaishi. Yani kutokana na ile maongozo ya Dr. Caesar, Pastor Caesar. Lakini nilikuwa nasema, lakini nilikuwa simkubali, lakini nilikuwa nasema mambo bwana yana ukweli, kwa sababu wanasema kuna clip moja anasema kwamba kila kitu kiko, yani kiko mikononi mwako, ni wewe tu kusema. Tatizo
Uweza na mamlaka upo kwenye kinywa chako.
yes, hiyo hiyo. Kwa hiyo nikawa nasema ile kitu. Yani nilitoka pale. Unajua nilitoka pale kwenye ile kutetemeka nikibaki peke yangu. Kwa hiyo nikawa nikibaki peke yangu, natafuta company ya company yangu inakuwa kusema yale maneno kwamba mimi ni mzima, mimi ni mbarikiwa, mimi siwezi kufa, siwezi, nitaishi, nitafanya nini. Kwa kweli nilitoka pale kulingana na mafundisho ya neema juu ya neema kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Caesar. Nilitoka pale kwenye ile wimbo la mauti na sasa hivi niko hapa. Yaani mimi kuwa hapa ni kwa ajili ya neema tu ya Mungu. Nilikuwa siwezi, ni lose confidence, ni lose kila kitu. Yaani nilikuwa siwezi kukaa peke yangu, nilikuwa siwezi. Yaani nikihisi tu niko peke yangu, hata kama niko na mtu lakini nikahisi kichwani kwangu niko peke yangu, lazima hata wa pembeni yangu atajua natetemeka hivi, yani physically unaniona kwamba huyu mtu anaogopa kitu. Kwa hiyo ile mimi ni mbarikiwa, mimi siumwi, mimi yani ni mtoto wa Mungu, mimi ni Kristo. Yani ikanitoa pale nilipokuwa. Nikarudi kuwa kwenye hali yangu ya kawaida. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia siogopi kifo. Kwa sababu mimi sitakaa nife. Sitakufa.